Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake inahitaji muda zaidi ili kuanzisha mashambulizi ambayo yanatarajiwa dhidi ya majeshi ya Urusi, huku jeshi likisubiri kukabidhiwa msaada ulioahidiwa. Mashambulizi yanayotarajiwa yanaonekana huenda yakawa ya kimkakati katika vita hivyo na kupanga upya safu ya mashambulizi ambayo haikuwa imebadilika kwa miezi 4 iliyopita. Pia Ukraine itakuwa na jukumu la kuthibitisha kwamba silaha na vifaa ambavyo imepokea kutoka magharibi vinaweza kusababisha mafanikio makubwa katika uwanja wa vita. Abubakar Famau na taarifa zaidi.
Akizungumza katika makao yake makuu mjini Kiev, Rais Zelensky amevitaja vikosi vya kijeshi ambavyo baadhi vilipewa mafunzo na nchi za NATO kuwa viko tayari, lakini akasema jeshi bado linahitaji baadhi ya mambo ikiwa ni pamoja na magari ya kivita ambayo yanawasili kwa makundi. Akizungumza na BBC, Zelensky ameongeza kuwa jeshi lake kwa sasa linaweza kuendelea na mapambano kwa kutumia silaha chache walizonazo na kufanikiwa, japo anahofia kwamba wanaweza kupoteza watu wengi, jambo ambalo halikubaliki na hivyo hawana budi kusubiri mpaka pale watakapopata vifaa vyote. Vikosi vya Urusi wakati huo huo vimeimarisha ulinzi wao kwenye mstari wa mbele ambao ni takriban maili 900 kutoka mikoa ya mashariki ya Luhansk na Donetsk hadi Zaporizhia na Kherson Kusini. Mamlaka nchini Ukraine hata hivyo imepunguza matumaini ya kupata ushindi, iwe hadharani au hata kwa faragha. Mapema mwezi huu, afisa mkuu wa serikali ambaye hakutaka jina lake litajwe alisema viongozi wa nchi hiyo wanaelewa kwamba taifa hilo litahitaji kufanikiwa, lakini shambulio hilo halipaswi kuonekana kama tatizo kubwa katika vita vya hivi sasa. Rais Zelensky ameambia BBC kwamba wanajeshi bado wanasubiri baadhi ya misaada ambayo imeahidiwa ikiwa ni pamoja na magari ya kivita.
Морально готові, з точки зору мотивації наші військові готові.
Kisaikolojia tumejiandaa na tupo tayari.
Готові з точки зору техніки.
Kwa jinsi jeshi letu lilivyojiandaa, tuko tayari.
Не все ще дійшло. Ми очікуємо відповідну броньовану техніку, вона заходить частинами, але з тією кількістю можна йти вперед, тим ми готові,
Kwa upande wa wafanyakazi wa kutosha katika jeshi letu, tuko tayari. Kwa upande wa vifaa, sio kila kitu kimefika. Tunatarajia magari ya kivita yanafika kwa makundi. Tunaweza kusonga mbele kwa kile tulichonacho na nadhani tunaweza kufanikiwa, lakini tutapoteza watu wengi.
не все ще дійшло. Ми очікуємо відповідну броньовану техніку, вона заходить частинами, але з
Nadhani hiyo haikubaliki. Tunahitaji kusubiri.
тією кількістю можна, але ми будемо втрачати дуже багато людей.
Tunahitaji muda kidogo zaidi.
Дочекатись треба ще деякий час.
Zelensky amekanusha tena shutuma za Urusi kwamba Ukraine ilihusika na shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya Kremlin wiki iliyopita ambayo ilielezwa na Moscow kama jaribio la kumuua Rais Putin. Zelensky ameonyesha matumaini makubwa kwamba jeshi lake litafaulu, lakini ameonya juu ya hatari ya mzozo Uganda ambao anasema Urusi inautegemea.
Зрозуміло, що ми за цим не стояли. Вони постійно шукають, що немов ми так, а ми вам так.
Ni wazi hatuhusiki. Wao daima wanatafuta kufanya kitu kinachoonekana kama kuhesabiwa haki.
Але це не спрацювало. Однак для їх для суспільства.
Wewe fanya hivi na tutafanya hivi kwa kujibu, lakini haikufanya kazi hata kwa watu wao walioko hapa nyumbani.
Я думаю, самі по собі
Nadhani walifanya wenyewe, ilikuwa ni uzinduzi wao. Hakuna mtu yeyote aliyeathirika au kujeruhiwa. Hakuna kilichotokea hapo.
що це за така дивовижна
Nini kilitokea huko? Hilo bomu lilibebwa na nani na kwa nini ilishindikana?
бомбоносій, який що там
Basi hakuna aliyeuawa, kila mtu alikuwa salama. Ndiyo maana nasema walifanya wenyewe. Ninakiri kabisa, nina uhakika na hili.
і так далі, і так далі. Тому вони самі це зробили. Абсолютно, я впевнений.
Jeshi la Ukraine limedai mafanikio ya kijeshi kabla ya shambulio hilo. Siku ya Jumatano, jeshi hilo lilisema kuwa limewarudisha nyuma baadhi ya vikosi vya Urusi kutoka maeneo ya nje ya mji wa mashariki wa Bakhmut. Huku hayo yakijiri, Uingereza imethibitisha kuwa inaipatia Ukraine makombora ya masafa marefu iliyoiomba kwa ajili ya mapambano yake dhidi ya majeshi ya Urusi yanayoivamia. Kombora la Storm Shadow Cruise linaweza kusafiri hadi masafa ya zaidi ya kilomita 250. Kinyume chake, makombora ya HIMARS yanayotolewa na Marekani yanayotumiwa na Ukraine yana umbali wa kilomita 80 pekee. Silaha hizo zitaipa Ukraine uwezo mpya wakati ikijiandaa kukabiliana na Urusi. Wanafukuzwa kutoka kwa ndege, kwa hivyo masafa marefu inamaanisha marubani wa Ukraine wataweza kukaa zaidi kutoka mstari wa mbele. Tangazo hilo limetolewa na waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace, na uamuzi huu unafuatia ombi la mara kwa mara kutoka kwa Ukraine kupata silaha zaidi kutoka magharibi.